Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hongera kwa matokeo Ali, hongera kwa alama tatu. Hatimaye inaonekana njia ni nyeupe kwenda kwenu, licha ya kuambia mashabiki wa Yanga kwamba wasibweteke na matumaini wanaopewa kwenye social media.
Yes, ni fact. Bado mechi 12 kutokea sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye hujui mpira ukaanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Tofauti yetu ya point na mtu anayekamata nafasi ya pili ni pointi 7 kama sikosei. Pointi 7 ni michezo miwili na sare moja. Hii kwenye football inawezekana. Kwa hiyo sitaki na siamini kama wanayanga wameingia kwenye upepo. Nimezungumza nao na wakaniambia, mwenyekiti, sisi tunaendelea kukazia pale pale mpaka mwisho wa msimu. Tumepiga mahesabu yetu, tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hizo sasa tunaweza kuanza kutafuta oda, kuwasiliana na wale wenye gari la parade, kujua linakuja lini, litaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 inayokuja mbele inshallah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani Ali, mcheza na Ihefu ambao kama vile mlikuwa mna tension kubwa kabla ya kuingia kwenye mchezo huo? Mlipata mabao matano.
Unajua Ihefu sasa hivi tumesikia wanamiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu ya Ihefu. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu nani arithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta Ihefu kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele. Tulichompatia leo Ihefu ni salamu za kuheshimiana. Na nilikuwa naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Na nikawa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya. Kwa sababu hizi tano wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hiyo hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, ndio hili balaa limwakumba. Lakini hizi tano tano hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi tano tano. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wao wamecreate nafasi, kwa tu utulivu wa kufunga. Lakini hii dozi, narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari, tumeshapiga tano tano, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidouble hii dozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo.
Mara tatu unazungumza.
Mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaoanza wakifunga 5, alafu baadaye Magician Okrah akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia dalili 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hizi salamu zitawafikia vizuri.
Kwa mtazamo wako hizo 10 zinakwenda kumdondokea nani?
Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama ameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae.
Kama umeuza timu na haujui miaka 5 iliyopita.
Haujui, ujiandae. Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina Magician Augustine Okrah, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Freddy Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili 10 zipo, atakayezipokea subirini.
Ali, mechi ya 6 mfululizo kwa Mudathir Yahya basi anaweka kamba.
Leo sasa hajapiga simu. Simu hajapiga leo.
Hajapiga leo simu.
Ameniambia salio aliyokuwa nalo amelireserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni.
Hapa hapa.
Sijui wapi, lakini ameniambia bwana, salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana na watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni. Ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda leo akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir Yahya basi. Kuna mtu anajijua anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir. Tumesave salio kwa ajili yako. Kamera iko wapi niangalie? Tumesave salio kwa ajili yako. Jiandae.
Ajiandae, anajijua uzuri. Hata ninavyozungumza hapa akiona clip atajua anasema mimi ndo wewe ndio, jiandae.